Kwanza nianze na barua ambayo Tshisekedi Fatshi Beton aliyopewa na wazungu au watu wa NATO. Nchi za watu weupe ama nchi zilizo na nguvu zimegawanyika katika makundi kadha wa kadha. Sasa liko kundi ambalo la kina Marekani, Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji, Canada, Australia, wao wanatamani sana kuitawala dunia. Tumejua wote hapa Tanzania siku tatu zimepita, wamekuwa na mazungumzo ya EAC na SADC kwa ajili ya kutafuta amani nchini Kongo. Yako mengi walioyaongea, lakini kwa taarifa za ndani utakazozijua ndugu mtazamaji ni kwamba yale yote yaliyoongelewa katika mkutano huo wa Tanzania, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mwenyeji wa mkutano, Wafaransa, Waingereza, wa Marekani, yote yale wao waliyapiga mkasi na wakaona yafai. Walichokifanya, wamelazimisha Tshisekedi kukubaliana na mikataba iliyosainiwa Sun City, maanake Afrika Kusini, mikataba ya zamani sana hii ikiwa na Joseph Kabila, iliyosainiwa Remera, mikataba ya zamani sana ndiyo ambayo anaendelea kulazimisha Rais Tshisekedi akubaliane na mikataba hiyo na aitembelee mikataba hiyo. Na walichokifanya sasa, wali update, maana yake ule mikataba ni kama waliandika upya na kutaka kwamba Rais Tshisekedi sasa yeye aweke sahihi yake, kwa maana inaonekana ni mikataba iliyowekwa masahihi na rais ambaye hayuko madarakani leo. Sasa Tshisekedi wanamlazimisha aweke sahihi yake kwenye mkataba, kwa hiyo ni kama wameandika upya na kulazimisha Fatshi aweke sahihi yake. Hiyo imemfikia Fatshi Beton kupitia msemaji wake wa Ikulu ama msemaji wa serikali ambaye tunamjua wote ni Patrick Muyaya, ndiye ambaye sasa kama ametumwa na wazungu, amepewa na wazungu, mpelekee rais wako asaini hii. Nyaraka hizo alizopewa Patrick Muyaya zimebeba nini? Au mkataba ambao wazungu wanalazimisha Felix Tshisekedi au saini umebeba nini? Mambo manane makubwa ndo nataka nikutajie hapa. Sasa hapa ndo wakongomani muelewe, kama yatasainiwa kimya kimya mtajua. Sitayapanga haya mambo kama ambavyo yamepangwa kwenye huo mkataba ama hayo makubaliano ama hizo nyaraka za wazungu. Nitayaongea tu katika vurugu vurugu. Moja ya mambo yaliyoandikwa pale, wanasema kwamba Fatshi Beton asimamishe vita na M23, wala FARDC jeshi lake lisisikike linakwenda kushambulia M23 mahala popote walipo ama mahala popote walipokamata, ama hata inaposikika kwamba M23 imekwenda kushambulia eneo, FARDC isifanye majibizano na M23 eneo lolote katika vita. Hilo ni la kwanza. Fatshi, weka sahihi yako hapo. Jambo lingine wanasema kwamba lazima Fatshi Beton saini akubali Rwanda ipewe kilomita 300 kutoka mpaka wa Rwanda na Kongo. Rwanda ingie ndani ya Kongo kilomita 300, Uganda iingie kilomita 300, sijui Sudan iingie kilomita 300. Manake zile nchi zote ambazo ndizo zinaonekana ziko mpakani mwa Kongo, Burundi ipewe kilomita 300 zilizosainiwa mkataba ule kwa ajili ya kujilinda. Kongo awape officiellement, hapana tu kwamba wawe wanaingia kuja kufanya ulinzi, wapewe iwe ya kwao hilo eneo, kwamba Fatshi Beton asaini huo mkataba, akubali Rwanda ingie ndani ya Kongo kilomita 300, Burundi hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo, Sudan hivyo hivyo. Jambo lingine lililoandikwa kwenye karatasi hizo kwamba Rwanda iondoe majeshi yake ndani ya Kongo. Kwa hiyo Rwanda kama ina majeshi ndani ya Kongo iyaondoe yale majeshi, lakini sasa M23 yote iingizwe ndani ya jeshi la Kongo. Naomba kurudia hapo, yale yaliyo majeshi ya Rwanda yatoke, lakini M23 kama M23 yote serikali ya Fatshi Beton ikubali M23 yote inyonywe na iingizwe ndani ya FARDC yote. Kwa hiyo isiwepo tena M23, ipotelee ndani ya FARDC, na kila mtu kile cheo ambacho atakuja nacho. Kama kwenye M23 alikuwa anaitwa colonel, akija kuingizwa kwenye FARDC aitwe colonel. Alikuwa major, major, kapitene, kapitene, general, general. Na ndio maana umeona mpaka sasa hivi vyeo vimekuwa vingi ndani ya M23. Akina Willy Ngoma waliokuwa mameja, Willy Ngoma alitambulika kama Meja Willy Ngoma, Major Willy Ngoma. Sasa hivi sijui anaitwa nani, sijui ameshakuwa generali tayari. Manake wameshajiandaa na kujiandaa na vyeo, kwa maana wanajua kile kinacholazimishwa na wazungu kitokee. Jambo lingine wanalolisema wazungu, Fatshi Beton alisaini haraka sana, ni kwamba ahesabu Wanyarwanda kuwa Wakongomani katika 100%. Na hapa hawasemi ahesabu Wanyamulenge wala Wanyamasisi wala hawasemi ahesabu Watusi wa Kongo. Barua zao zinasema kwamba ahesabu Wanyarwanda, Rwandese. Sasa sijui walikosea au sijui walifanyaje. A consider Rwandese kama pure Congolese. Kwa Kwa hiyo awahesabu Wanyarwanda kama Wakongomani halisi, lakini pia hawa Wanyarwanda kwa kuwa ni minority community, kwa kuwa ni community ndogo, ni jamii ya watu wachache, katika serikali itakayotawala Kongo lazima wapewe nafasi kubwa kubwa, kwa kuwa ni watu wachache, wapewe nafasi kubwa kubwa za kipaumbele kwa kuwa ni wachache. Na bi yake katika hapo, lugha ya Kinyarwanda ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ihesabiwe moja kati ya lugha za Kongo, na ikiwezekana itumike hata katika maofisi ya Kongo, lugha ya Kinyarwanda. Sasa ndio mambo haya. Kama unasikiaga kuna mambo na vijambo, hayo ndio mambo na vijambo. Swala la tano ambalo limeongelewa humo ni kwamba Fatshi Béton na Kongo yake asisubutu kwenda kuchungulia ndani ya BRICS. Kwa hiyo asiende kujiunga na BRICS. Huu ni umoja wa hizi nchi, na wenyewe wakatengeneza himaya yao, nguvu yao, umoja wao, kushirikiana kwao kijeshi, kiuchumi na mahusiano mengine. Na hii BRICS ndiyo ambayo huwa inaonekana kama ina nguvu inayopingana na hao NATO akina Marekani, Ufaransa, Uingereza, Canada, Australia. Hivyo sasa wanamlazimisha Beto asikwende kujiunga na BRICS, atoke. Kama ana mawazo ya kwenda huko atoke, aende kufanya mahusiano na wao wa Marekani ndo wawe marafiki zake, asiende kutafuta msaada BRICS huko. Wakati Fatshi Béton ameingia madarakani, alienda Umarekani akitaka kununua silaha, walimnyima. Ufaransa alitaka anunue silaha, walimnyima. Hizo nchi za NATO, hizo nchi za Wamarekani hizo, alikwenda kuwaomba wamuuzie silaha, walikataa. Kina akaenda kubaliwa huko na hao watu wa BRICS ndo wakamuuzia silaha. Kwa hiyo wao walitaka Kongo iendelee kubaki poyoyo ya kiujinga, yani Kongo ibaki kama walinzi wa KK Security, wawe wanalinda nchi yao na marungu na magongo. Kongo, jeshi la Kongo silinde nchi yake na silaha, ndivyo alivyotaka. Kongo uwe inalindwa na fimbo, ndo anamwambia kwamba atoke huko. Lakini kwa taarifa yako nyingine ni kwamba hii BRICS imekwisha kuongeza nchi zingine kama vile ufalme wa Kiarabu, nao umeshaingia kwenye BRICS. Sasa wanaona BRICS inaendelea kuwa na nguvu na nguvu na nguvu. Sasa wanaona Kongo ikienda kwenye BRICS itaambukizwa ile nguvu ya BRICS. Sasa wanamkataza Fatshi Béton asiende huko na asaini karatasi hiyo, abaki huko awe rafiki wa Marekani, asiende huko BRICS. Na kama unaona kina leo akina Ibrahimu Traore wanataka kuivuruga Afrika na wazungu, ni kwa sababu ya wao kuachana na wazungu au Marekani, Wafaransa na kwenda kuungana na kina Russia. Na katika BRICS, nchi ambayo wanaiona iko more complicated, ambayo wazungu wenyewe wanaiogopa zaidi sana ni Russia. Wakati mwingine wanapotaka kuongea BRICS wanashindwa kuongea BRICS, wanatamka neno Russia, lakini wakiwa na maana ya BRICS. Wanalazimisha Fatshi Béton asiende BRICS na asaini huo mkataba kwamba hataenda BRICS, lakini atabaki nao kama wao. Ai, mambo magumu. Kongo sijui itaenda wapi na Kongo inaenda wapi. Mambo ni hatari ndugu zanguni. Kongo iombewe sana na Afrika iombewe sana, na hii sio tu Kongo, hii ni Afrika ndio inayotafutwa na wazungu. Jambo lingine la sita ambalo limelazimishwa Fatshi Béton alisaini, wanasema kwamba lazima Fatshi Béton avunje mkataba na wazalendo. Yeye ndiye aliyeita wazalendo wazalendo. Kwa hiyo wanasema kwamba asifanye mkataba na wazalendo wala asiwaunge mkono wazalendo, vile walivyokuwa wamaimai wabaki wamaimai vile vile, na wasipate msaada wote wa nchi, wala Fatshi Béton asiwaitage hawa ni wapatrioti. Hivyo afunge mdomo na visiwe hivyo, au aache wakae hivyo vanyangara hivyo hivyo, wala asiwasapoti chochote, wala asiwahesabu kama ni sehemu ya kukomboa nchi, asaini hivyo. Jambo la saba katika barua hiyo ni mikataba hiyo, ni makubaliano wanamlazimisha saini. Jambo la saba wanasema kwamba lazima aweke free border, asifunge mpaka wowote baina ya Rwanda na Kongo, asifungage mpaka, ubakigi wazi hivyo hivyo, hata kama kutatokea vita vya aina gani, kutatokea chuki ya aina gani, mpaka wa Kongo na Rwanda ubakigi wazi, mpaka wa Kongo na Burundi ubakigi wazi, mpaka wa Kongo na Uganda ubakigi wazi, mpaka wa Kongo na Sudani ubakigi wazi. Hiyo sio mipaka ya kuwa inafungwa, hata kama kutatokea vita shari wala nini, ibaki wazi hivyo hivyo. Na jambo la nane, lazima abadili katiba au abadili, hata kama itabadilishwa katiba, ila kibadilishwe kitengo kinachosema kuhusiana na hukumu ya kufa au hukumu ya kifo ambayo tunaiona kwa sasa hivi. Constant Mutamba anaishika mkononi sana na kuitumia sana. Na wao baada ya kuona kipengele hicho cha hukumu ya kufa ndani ya katiba ya Kongo kinaweza kuwachukua wale wasaliti wao na kuwaingiza hofu, hivyo amelazimisha Fatshi Béton Konkasere kwamba kipengele hicho, hiyo sheria ya hukumu ya kifo isitumike, ifutwe ndani ya Kongo, ifutwe, ni ya kiunyama, ifutwe, haifai. Na hivyo ndivyo amesema Fatshi Béton asaini mambo hayo. Sio rahisi wewe kuambiwa jambo hili, wala taarifa hizi ninazokuambia hapa sio rahisi wewe kuzijua kirahisi rahisi, mpaka sisi ambao wazee wa kufukunyua tunafukunyua na tunazipata kutoka Ikulu. Kwa hiyo kama Fatshi Béton angeenda Tanzania, maana yake wazungu walikuwa wameramba kabisa, alazimishwe atoketoke kule Tanzania, amekwisha kusaini. Na kama asinge saini hili kisirisiri kule kule Tanzania, maana yake lingetengenezwa lolote, angekufa tu, angetengenezewa ajali ya namna yoyote, Fatshi Béton angekufa kama angepewa document hii aisaini Tanzania na akatae kusaini, maana yake angepotea, angepotea. Alicheza machale mazuri sana. Kwa hiyo kukataa kwake kufika kule, wakaona hii lazima isainiwe. Hivi Patrick Muyaya msemaji wake ndo amekuwa kama sasa porte parole, maanake yule anayeunganisha kati ya mvulana na msichana, vile vya kutongozana vya zamani. Hapa katikati palikuwa mtu hapa, msichana yuko kule, mvulana huku, yule wa kutumwa yule, wewe nenda mwambie namsubiri hapa chini ya mti. Anayekwenda jikoni anamwambia sasa fulani yuko pale, Jackie anakusubiri, mwambie asubiri bado ninapika. Yule wa katikati wa kutumwa wamemfanya sasa kuwa Patrick Muyaya, anatumwa na wazungu, nenda umpe Tshisekedi asaini. Manake hii ni document ambayo Patrick Muyaya ametoka nayo Tanzania, Dar es Salaam, ameenda nayo Kongo, Fatshi Béton aisaini. Hapo wakongomani mjue litakalo kuwa na liwe. Fatshi Béton akisaini karatasi hizo, sidhani kama ataongea hadharani akiambiwa Kongomani nimesaini karatasi ya namna ya, hatasema. Lakini ndo katika utawala wake huu anapokwenda kuisha atakwenda hivyo hivyo, na rais atakayeingia hata baada yake rais ataambiwa atembee hivyo hivyo. Na kwa lugha nyingine sasa iko hivi, Fatshi Béton atakaposaini hiyo karatasi akikubali, maana yake wao wazungu watamfanyia manuva, mpango wowote ili aendelee kutawala, kwa maana anajua huyu ni mtu mzuri kwetu, huyu tumpe aendelee kutawala, kwa maana anapoendelea kutawala yeye basi ataendelea kutimiza hichi ambacho amekisaini. Twende, watatengeneza namna yoyote. Utamwona Fatshi Béton amerudi kwenye madaraka, anaendelea kutawala, mkijua kwamba ni siasa za aina gani, kumbe wazungu wamekwisha kumsapoti, amekuwa mtu wao, kibaraka wao. Na kama Beto sasa, Fatshi Béton hatakubali kusaini hiyo ya wazungu, maana yake watafanya vyovyote. Kwanza wamesema kitu cha kwanza, hawatatoa mahusiano ya aina yoyote kati ya hizo zao nchi pamoja na Kongo. Kwa hiyo ikiwezekana sasa wanaweza hata wakatoe balozi zao ndani ya nchi ya Kongo, maambassadors wao, Kongo ikabaki bila maambassadors wao, na wao wakawa wametangaza hadharani kwamba wameachana na Kongo. Kwa hiyo kama sasa ni kule kufanya wanajujua kukifanya, wanaweza kufanya vyovyote. Lakini pia hapo napo Kongo sasa ndipo inatakiwa na yenyewe isimame kama Kongo. Lakini katika habari hizi tulikwenda tukahoji diaspora wakongomani ambao wako nje ya Kongo. Baada ya jambo hili kutokea, tukasikia mawazo yao, wanasemaje kama wao walio diaspora wa Kongo walioko nchini Marekani. Kuna mmoja ambaye amesema na katoa maoni yake kuhusiana na hili. Anasema nini kuhusiana na hili hasa la Fatshi Béton kulazimishwa kutoka kwenye BRICS, watu ambao wanamsaidia China, asiwe na urafiki na China, asiwe na urafiki na Russia, asiwe na urafiki na India, asiwe na urafiki na South Africa, ambao ndio wanaonekana hivi wanakuja kuingia kusaidia. South Africa ipo kwenye nini? BRICS. Kwa hiyo ni chumba, na hivi ninavyoongea na wewe, askari 800 wa South Africa wameingia ndani ya Kongo, wengine wa ziada 800 na vifaru kuki kuja kusaidia Kongo, ila wanasema wazungu asiingie huko kwenye BRICS.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742 082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.